Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye safari zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na video ambayo ni video ambayo kusogezea mwanafamilia wa 2GETHER. Kama hujawahi kusikia unaweza kushuka kwenye video za chini. Video ya GIGY Money akisema yeye hamtambui WEMA SEPETU. Sasa Juma Lokole amekuja kutia neno hapa kwa sababu GIGY Money wanasema ni mtu ambaye kikweli watu wengi hawamuelewi, na watu wanasema wengi kwenye comments hapa nikuja kuona wanasema kwamba atakuwa labda mamake ndo anasababisha huyu dada anakuwa hivi. Kuna video ambazo pia zilikuwa zikisambaa zikimuonyesha Gigi akiwa anabishana na mamake sana, anabishana na mamake kwamba wewe uliniachaga nikiwa bado mdogo, ukanifukuza, nikaenda kuishi maisha magumu, nikateseka. Kwa hiyo wewe ndio umesababisha yote haya, mimi ni kuwa mtu wa hivi. Kwa hiyo Gigi anakuambia amepitia wakati ambao yani mateso, alifukuzwa nyumbani kwao akiwa bado binti, akaenda kuanza kuishi maisha mtaani, na unafahamu mtoto wa kike anakutana na mambo mengi sana. Kwa hiyo anakuambia mamake ndio zikawa chanzo cha yeye kuonekana hivyo, kuwa na tabia hiyo, kwa sababu kama angelelewa kama mtoto au kama watoto wengine ambao mama anakuwa anaonyesha upendo kwao, anakuwa na treat vizuri, basi Gigi asingekuwa hivyo. Yeye lawama zake zote zinaenda kwa mamake mzazi. Sasa video ambayo inamuonyesha Gigi akimkana WEMA SEPETU akisema kwamba Wema hamjui, WEMA SEPETU hamjui. Huyo Wema ambaye unamzungumzia yeye hamjui, so hawezi kuwa na beef na mtu ambaye hamjui. Gigi ndo yuko hivyo. Ukimuuliza sasa hata Diamond unamfahamu na kwamba simjui, ni kwa sababu tu kashakosana naye. Ni sawa na kipindi kile ambacho alikuwa hapatani na Official Nai, sijui kama sio washapatana. Ukimuuliza kuhusiana na Official Nai anakuambia ndo nani, ni mdudu yupi, anaishi wapi, sehemu gani? Unaona? Sasa tumsikize kwanza GIGY Money hapo, atuone pia Juma Lokole alisema nini baada ya video kuwa imepostiwa.
Wema huu, malizieni majina. Wema wangu mimi naongea nao. Wema wangu naongea nao. Naongea nao, nacheza nao, wema wangu nakula nao. Mungu wema wangu ananipa, Mungu anani, yani wema wangu ninao, lakini wewe wema unayemwongelea mimi sijui ni nani. Malizia maneno, simjui labda. Maybe I don't know her too. You know, it's not lazima. Kwani ni lazima au master wenu waongee na mimi? Siongee na mtu. Sichezi na mtu. Sina muda na mtu pia. Tunaongea vitu vya maana au tunaenda kuulizana watu tunaongea nao? Naongea na babako. Ulete BMW.
Tafuta kuangalia Juma Lokole kama akaja akasema kwamba he, yamekuwa hayo tena, akakimbia kabisa. Wanasema kwamba mamake mzazi tu kamshindwa, itakuwa kuongea na Wema. Spendi mnitingishe, spendi mnitingishe comment yangu, okay? Wanasema timu Wema, naombeni tukutane hapa, tuna kikao cha dharura. Hivi huyu anatuchukuliaje kwanza? Anamchukuliaje madamu wetu? Ila huyu dada ana matatizo sana, yani tena ana shida kubwa mno. Naamini hata Wema hamjui GIGY Money. Kama yeye anasema hamjui, basi hata WEMA SEPETU hamjui GIGY Money ni nani. Hivyo tu, yani hapa ni ngoma draw. Ukijifanya wewe ni wa mjini, sisi tunajifanya ni wa kimataifa. Wewe jikute na mjini wako, tutakupoteza tu. Kwamba WEMA SEPETU pia hamjui. Wasema karibuni, okay. Wasema kwamba da, yani mwanamke ana shida sana. Mambo yameanza Juma, tafadhali kama haijamalizwa hivi. Wasema kwamba yani huyu dada sijui ana shida gani. Ila Gigi akili zake anazijua ye mwenyewe. Wasema kwamba nyie wateja nyie, mimi natengeneza lipa namba, okay. Wanasema kwamba makubwa tena makubwa mno. Wanaume mbona mimi sijawahi, okay. Jamani watu na mambo. Unasema kwamba du leo hamjui Wema kabisa. Betri limevimba huyo dada, sio bure. Sasa huku anakunywa maji ya choo. Wanasema kwamba kumekucha, huyo dada sio bure, ana matatizo makubwa sana. Unasema kwamba usingezaliwa mamako angeumwa uchizi, bora tu alikuzaa, maana wewe ni tatizo kubwa sana. Wanasema kwamba Juma, mbona snap yake sijaona kitu wameposti? Wanasema kwamba ila GIGY Money hapana, huyu bangi zake huwa anachanganya na majani ya mpera. Sasa kinachokuja kutokea ndo kama hicho mnachokisikia. Huyu naye akishakulaga unga wake na vibange vyake viwili anajikuta Bob Marley. Huyu chefu kila mtu ana shida naye.
Yeye ni mtu gani wa kukosana kila moja? Wewe ni wa wapi? Wanasema kwamba huyu kila siku makasiriko na wenzie, ni roho mbaya tu hiyo. Kwani na wao wana ulazima gani wa kuongea na wewe? Na pengine hata hawakujui. Wanamwandama Wema utafikiri sijui ni nini. Huyu dada ana chuki sana, tena chuki kweli kweli. Basi kwamba hila so kwamba Gigi angekuwa hata na akili kama punje ya mchele, angekuwaga mzuri kama kalio la Mobeto, angekuwaga na hela kama hata maua, angekuwa na hela kama Maua Sama, na isi ndo angekuwaga Mange Kimambi. Huyu anasema kwamba sio yeye, wamsamee, ni bangi tu, wahuni wanamchanganyia kwenye madawa anayoyatumia. Anasema kazini kuna kazi, tuacheni, mwacheni Wema wetu. Wasema ila huyu anajisahau sana, tena anajisahau, ipo siku atakuja kujuta kwa kauli zake hizo. Wasema huyu dada ana matatizo, kuna kitu ambacho hakiko sawa kwake, ila huyu dada akili zake anazijua kwa kweli. Huyu naye ni mtu mwenyewe mchafu mpaka dash dash. Safisha kwanza mdomo wako kwanza wenye fungus. Sema Gigi muda mwingi anakuaga anajisahau kama anavutaga bangi. Anakuja kwanza kuongea vitu vya ajabu mpaka watu wanajua wote anavuta bangi. Akilala ila Wema anajisikiaga sana, na anapenda kujipretend kwamba ni mzungu na anaongea na kila mtu, kumbe ni Mswahili wa roho, ni Mswahili wa roho, mzungu wa mwili tu. Okay? Ni Mswahili wa roho lakini ni mzungu wa mwili. Ya Allah amjalie Diamond pata mzia moyo Zuchu, waishi katika misingi ya dini, wapendane na pepo iwe hatima yao, na sisi Waislamu wote tuseme amen. Wasa kwamba huyu naye pua kama filimbi za wagogo asitusumbue kabisa. Ila Gigi kama saa ya kumili. Kwa sababu dada anapenda sana kutrendi, anacheza na wapuzi wenzake, anaona mseme Wema Sepetu aweze kutrend, aingie mjini. Wasa kwamba alishawahi kumtukana Wema na bado Wema akamsamehe na kukaa na mtoto wake wakati yeye anasafiri kwenye show. Leo tena inakuwa Wema huu. Aisee, kweli haya maisha acha bana, acha tuendelee kuishi tu, lakini ulimwenguni kuna kazi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunaponazo kila wakati. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.